Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala dhikru llaha silaha almu'min wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sifa zote na shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye amejalia kutaja kwake ni silaha kwa muumini. Ndugu yangu katika imani, fadhkurullaha dhikran kathira, basi tumtajeni Mwenyezi Mungu utajo uliokuwa kwa wingi kabisa. Yani tumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi kabisa, mchana, usiku, asubuhi, popote pale tulipo katika sehemu nzuri tumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, leo na kisa ambacho kitatufunza mimi na wewe na kitatuzindua katika maisha yetu. Bwana mmoja alikuwa ameajiriwa sehemu ya mbali kabisa kutoka kwake. Basi wakamuuliza, unatumia umbali gani kutoka kwako mpaka kazini kwako? Bwana yule akawajibu ya kuwa umbali wa kutoka nyumbani kwangu mpaka kazini kwangu ninaupima kwa zile adhkari ninazozifanya. Ikiwa kutakuwa na traffic jam, basi mimi nitafanya adhkari mpaka 7,000, na ikiwa hakuna traffic jam nitafika mpaka 3,000, 4,000 kutokana na ule wasa ambao nitakao upata. Hivyo basi ndugu yangu katika imani, ili tupate kuwa ni wenye kufaulu, kwa sababu Allahu Jalla Jalalu ametuambia msiwe kama wale ambao wamemsahau Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akazisahaulisha nafsi zao. Tumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi kabisa. Tunapoingia katika masoko tumtaje Mwenyezi Mungu. Tunapokuwa na familia zetu tumtaje Mwenyezi Mungu. Hakika kule kumtaja kwetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulinda na mengi, kwa sababu ndiyo silaha yetu waumini. Namwomba Allahu Jalla Jalalu, mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji, Mwenyezi Mungu atufanye tuwe ni wale ambao wenye kumdhukuru Allahu Jalla Jalalu kwa wingi kabisa. Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Al-Istiqama TV, tuanze kazi hii sasa hivi pamoja mimi na wewe. Sema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Sijakusikia ndugu yangu katika imani, sema tena subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Basi Allahu Jalla Jalalu namwomba kwa rehma zake na baraka zake atujalie tudumu na adhkar ili tuwe miongoni mwa wale ambao wamefaulu katika rehma zake. Namwomba Allahu Jalla Jalalu atufanye tuwe ni wenye kuyasikiliza aliokuwa mazuri kabisa na kuyafuata. Mimi nasema amin, nawe ndugu yangu mtazamaji wa Al-Istiqama TV sema amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.